One time.
Oye! Gikomba mjambo. Nimesema nipitie hapa nimsalimie mwaka mpya. Mumesalimika Gikomba? Hapa Gikomba ni one term. Hapa Kamukunji ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kao, aende asiende? Wakapi yote ya watu wa Kenya. Wale watu walikuwa wanafanya biashara hapa wame kwa factory, lakini sio kuja hapa kuuza, si ndio? Na hiyo ni mpango ya Kasongo ya tukue maskini. Hawa wa China tungependa wafungue factory huko, sisi bidhaa huko, sisi tununue kwa wholesale, tukuje tuuzie watu wafilisishe. Hiyo ni mambo ya kuumiza. Si huyu Kasongo ametuko, alitudanganya, aliweka kwa mfuko ile kidogo ilikuwa, si ameharibu matibabu, si ameharibu uchumi, si Kasongo aende asiende? Hapa Kamukunji ningetaka kuomba nyinyi kwa heshima yetu ya kutafuta serikali. Unajua tulipata hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Nyinyi, chama chetu mpya inaitwa DC. One term, si one term? Katika jamhuri mtanichagua wanga. Na unajua mimi huyu Kasongo, mi najua nimeangusha nyinyi kidogo, lakini sasa watu ya Gikomba, niko na mpango mpya. Weka gari mzuri bana. Mpango mzuri. Niongeza miaka 5, Gikomba na Kamukunji ikuwe kama Singapore. Harambee! Watu ya Kamukunji, acha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Sisi amekuja pale mlimani ametudanganya. ODM, by the time William Ruto atamalizana na nyinyi, Western ameambia Oparanya tengeneza chama ingine. Sasa hapo ndani ya Wajaluo amewagawanya karibu kambi tatu, kwa sababu hiyo chama ame ODM, mliwachiwa ODM na nguvu.
Tungetaka hiyo chama ikuwe na nguvu kwa sababu ya multi-party democracy, lakini mkiuzia Kasongo atamaliza demokrasia katika Jamhuri ya Kenya. Viongozi tunaheshimu, alafu nipatie Gakuya na Nyake. Mimi nilikuwa nimefika hapa kusalimia nyinyi, kuambia mimi chama yetu ya DCP. Mumekubali? Mumekubali? Wangapi wamekubali mambo ya DCP? DCP. Harambee! Harambee! Mnamjua? Anaitwa Mheshimiwa Mwago. Ni kijana ana